Kwa kuna utaratibu ambao Mungu ameweka. Unajua Mungu wetu sisi Yehova ndiye Mungu wa kweli. Ndiye anafanya mambo ambayo hayawezi kufanywa na chochote na miungu, hawawezi. Yesu wetu asifiwe.
Amen.
Nimesema Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia, Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue watu wasiomcha Mungu wanaweza wakakupotosha, lakini ukiwa na maarifa yatakuponya na upotoshaji huo. Ndio maana maarifa ni ya muhimu. Anasema katika Methali 11 mstari wa 9, anasema asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa.
Methali 11:9.
Kwa hiyo hakikisha unakusanya maarifa ya kutosha kwa muda unaostahiki, ili kipawa chako kifanye kazi vizuri zaidi. Kama unaendelea sema amen.
Amen.
Kipawa chako ndicho hukupatia nafasi mbele ya watu wowote mahala popote. Kipawa chako. Ndio maana mnaweza kwenda mahali halafu kakuta network za watu zinasoma mtu mwingine hata kama kuna watu wengi. Alafu shida yenu, yani ishajiagiza tu hamnasi. Ndio nini sasa hivi?
Nilijua tu yani. Yaani ukisikia watu wako kimya hivi jua wameelewa.
Yaani nimesema hivi, alafu unajua mna matatizo. Kipawa chako ndicho hukupatia nafasi mbele ya watu, tena ni watu wowote, mahali popote. Sikia anavyosema Methali ya 18 mstari wa 16. Kwa Kiswahili cha Pwani wameandika hivi: zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Ukienda kwenye lugha ya asili ya Kiebrania, neno zawadi ni vipawa. Kipawa cha mtu humpatia nafasi. Kipawa cha mtu kinamleta mbele ya watu wakuu. Neno zawadi maana yake ni kipawa, a gift. Kipawa cha mtu ndicho humpatia nafasi. Neno nafasi maana yake ni fursa, fursa ya kufanya jambo litakalodhihirisha mtu mbele, linamdhihirisha mtu mbele ya watu wengine wajue yeye ni nani. Huhitaji kusema mimi ni mwimbaji. Huhitaji kusema. Kipawa kitazungumza. Wanakupa mic, ukimaliza kuimba wanaambia tunakushukuru sana, tutakapopata nafasi tutafikiria kama tutaweza kukuita.
Amen.
Unajua wapendwa wana namna fulani wanakuaga vizuri, yani unataka unajisikia vizuri kama utaitwa na uitwe tena. Neno nafasi maana yake ni fursa. Kwa hiyo hata unajua ukiwa na kipawa, ukijua kipawa ukakinoa, hata wakikuchukia na wakijaribu kukuzuia hawataweza. Maana kipawa kinakupatia nafasi. Kwa mfano, ukiwa na ugonjwa na mtaalamu mwenye kipawa cha utabibu anayeweza kukutibu ni mtu usiyempenda, unafanyaje?
Unaweza ukaamua kugoma ili tuonane paradiso, au utalazimika kumfuata tena, utalipa gharama inayotakiwa ili aweze kukuhudumia kabisa. Alafu inchaji aliyeko kwenye zamu siku hiyo ndio huyo sasa. Unafanyaje? Kifumbua macho ndio huyo. Anakwambia hali ikoje? Unafanyaje?
Sema baba.
Lakini pili, kipawa humpatia nafasi mtu wapi? Kipawa humpatia mtu nafasi katika mifumo ya ulimwengu. Maana inategemea na aina ya kipawa na mlengo wa kipawa. Mifumo ya ulimwengu, yaani katika mifumo mbalimbali inayoendesha shughuli za wanadamu. Kuna mifumo ya siasa kwa maana ya utawala na uongozi, kuna mifumo ya kilimo, kuna mifumo ya viwanda na biashara, kuna mifumo ya utabibu, kuna mifumo ya sanaa na muziki, kuna mifumo mbalimbali. Huko ndiko wanadamu waliko. Kwa unakuta mfumo huu unahitaji watu wenye vipawa hivi, watakutafuta. Yesu Kristo. Ndiyo maana hata asiyeamini akigundua kipawa chake, maana unazaliwa nacho, akigundua kipawa chake akakiboresha, mtamuiga. Acheni zenu ninyi. Kipawa chako sio kwa ajili yako wewe hasa, ni kwa ajili ya wengine ili kutatua mahitaji yao.
Amen.
Kabisa kabisa.
Ndiyo maana ukiwa na kipawa cha kufundisha, ukikaa chumbani hakifanyi kazi na huwezi kukila. Kwa hiyo lazima utoke tu. Kipawa chako kinapaswa kihudumie mahitaji ya watu wengine duniani, kifanyike jawabu kwa mahitaji ya wanadamu wengine.
Amen. Amen.
Unajua watu hawamtafuti mtu, wanatafuta kipawa chako ambacho ndicho muhimu kwa mahitaji yao. Watakigharimia kwa gharama yoyote. Wanaweza kuwa hawampendi, lakini watalazimika kumuhitaji kwa sababu ya kipawa hicho.
Amen.
Kwa hiyo talazimika tuseme, mleteni sasa, tutafanyaje? Mleteni tu. Sasa tutafanyaje? Na watu wanafikiriaga Mungu ana upendeleo. Yaani ni ile tu wewe hujajua kipawa. Niwaambie hivi, kusudi linaweza kuwa la kikuhani au kifalme. Lakini tena ndani ya kusudi kuna nafasi. Yaani uko kwenye kikuhani unaweza kuwa nafasi yako ni mchungaji. Inawezekana nafasi yako kabisa ni mwinjilisti kabisa. Sasa ikiwa nafasi yako ambayo umepewa ni ya uinjilisti na vipawa ni vya aina hiyo, ukienda kuchunga anwani imekosewa.
Amen.
Amina.
Sasa unaona hapo sio pazuri sana.
Sema tuponye.
Amen.
Ndio maana ni muhimu anaposema watu wangu wanaangamizwa ni pana.
Ni kifalme, lazima ujue nafasi, kwa sababu mtu mwingine kusudi ni la kifalme, nafasi usimamizi. Mwingine nafasi ni uongozi. Unajua uongozi na usimamizi ni vitu viwili tofauti. Sasa msimamizi ana manage mambo, kiongozi anahamasisha. Yaani anaweza akaeleza tu hapa ukajikuta na nauli umetoa, alafu baada ya kuwa umefunga kwa maombi unatafuta nauli ya kurudi unakoenda. Lakini msimamizi anahakikisha taratibu, mambo yaliyopangwa na bajeti yake na mambo yanayohitajika yako, kila mmoja liko mahala pake. Kwa hiyo ukimkuta Yusufu, yeye ni msimamizi, halafu ni kiongozi, yote mawili. Ndio maana ule mradi wa Misri alivyoueleza baada ya kuwa amepondogoa na mfalme akasema, anawauliza wale waenda miguu kichwa chini, wale wavaa manyoya, anawauliza sasa, dogo ameshatupatia kila kitu na tafsiri, na anatakiwa mtu wa aina hii, tunampata wapi? Wakauliza wale wa Sumbawanga, akasema kwa kweli huyo huku hatuna. Wakauliza wa Bagamoyo, wakasema kabisa, yani huko ndio hamna. Akatokea mtu wa Ujiji akaulizwa, na huko kwenu? Akasema mbona wote wamehamia mikoani? Mmoja katika hao waenda miguu juu kichwa chini akamwambia mfalme, unasumbuka, uliza huyo huyo dogo. Unajua ukiwa na kipawa watazunguka, lakini watakuja kuuliza tu. Ndio maana ni muhimu sana unapoenda kuwa mke wa mtu, unaenda na vipawa. Ndio maana umpate kutoka kwa Bwana, kwa sababu alichowekeza ndani yako katika vipawa kinaendana na kusudi la huyo mwenzi na vipawa alivyo navyo.
Amen.
Hesabu za Mungu ziko vizuri sana. Shida tunajikoroga wenyewe, na kwa bahati mbaya tunakoroga alafu kunywa hatutaki. Huwezi ukaoana na mtu ambaye kusudi ni la kimataifa, halafu level yake, viwango vyake ni vya kimataifa, halafu wewe mke level yako ni ya wilaya. Haiwezekani, hutaweza kuwa msaada. Sasa mwanamke yuko multi gifted, yeye capacity yake ya kusaidia ni kubwa, ndio maana anaitwa msaidizi.
Ampige eneo mama waniwa sana. Mbija.
Waingereza wanaita helper, sio assistant, ni helper. Wayunani wanatumia neno parakletos. Huyu ndio maana mwanamke alivyoumbwa, alivyotengenezwa ni tofauti kabisa na mwanaume. Mwanaume ukiona, unaona mwanaume alivyo, wanaume ni waajabu sana. Ndio maana wamefanywa kuwa viongozi, yani vichwa katika familia. Kwa unaona mwanaume structure ya ubongo wake iko tofauti. Ubongo wake una tuvyumba twingi twingi twingi, kila kachumba na kazi yake, kila kachumba. Ndio maana anaweza akasomea mahesabu miaka 4, anapata digrii ya mahesabu, afu anarudi anasomea pua miaka 3. Anamaliza alafu anakuja anasomea miguu miaka mingine 3. Ndio maana mwanaume huwa hawezi, mara chache sana anaweza kuwa anafanya jambo moja na jingine wakati huo. Yaani kwake ni abnormality. Yeye anafanya jambo moja, akimaliza anaanza jingine. Kwa hiyo ndio maana akiwa anaendesha bodaboda na amefungulia muziki, Akihamia kwenye muziki lazima ataingia chini ya fuso, lazima. Ndio sababu unakuta kunakuwa na shida sana. Unapozungumza na mwanaume inategemea amefungua chumba gani, kwa sababu katika hivyo vyumba anakaa chumba ambako ni kakupumzikia tu, anakaga kama zezeta fulani hivi, anapumzika tu, yani anapumzika hivi, wewe unawaza nini? Mbona umetulia sana, unawaza nini? Kumbe ndiye anapumzikia kapo tu, kakurest kapo, anakaa kama bolizozo fulani hivi, yani kama libolizozo tu, yani anakaa tu hivi, kumbe ndiye anapumzikia. Ndio maana mwanaume ukimshtua kwamba mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi, naye anakuuliza mtoto wangu wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu anaenda kutafuta kwenye kachumba kanakotunza hizo, na tu vyumba twa kutunza tunza hizo takwimu mara nyingi sana kwenye ubongo wa mwanaume virus zinaingia sana. Ndio maana ukisoma maandiko utakuta taarifa za mtoto atakayekuja Mungu huwa anapeleka kwa mwanamke. Sio mimi nasubiri kwanza. Alafu mkoje? Kwa nini? Kwa sababu muundo wa ubongo wa mwanamke uko tofauti. Yeye ubongo wake uko integrated, mambo yote yanafanyika kwa wakati mmoja. Ndio maana ni rahisi sana mkasema amefariki, Mungu wangu. Sisi tulikuwa naye Jumapili hapa. Jamani, kifo kibaya. Sasa hiyo wakati mnasikitikia msiba, anasema yule baba jirani wa duka alikuja kuulizia zile hela za nani. Yaani mko msibani anauliza hela ya kikoba hapo hapo, yani hapo hapo. Hapo hapo anaulizia rejesho. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana ninyi mpita pita shule mnajua, mkiwa prep usiku utakuta hata usomaji wa mwanamke ni tofauti kabisa. Huwa anapitia pitia tu. Ndio maana yeye huwa hasumbuki sana, kwa sababu ana uwezo wa kusikiliza huku anaendelea na shughuli zingine. Kwa mwanaume ni tofauti. Huwezi kumpigia mwanamke simu anasikiliza hivi alafu akakutana na watu wanaofahamiana nao alafu eti acha kuwasalimia kwa sababu ya simu yako. Hamna. Anaweka tu pembeni, amjambo za nyumbani za siku jamani. Sasa ngojeni kidogo. Mnaponizomea mnakuwa na maana gani? Kwa hiyo tuko tofauti. Tuko tofauti. Capacity iliyoko ndani ya mwanamke ni kubwa sana. Ndio maana yeye ana uwezo kukaa na watoto watatu wa mwaka mmoja mmoja wamepishana na hana stress. Njoo. Njoo. Sogea huko. Njoo. Njoo. Na kingine, wewe nyonya wewe. Njoo. Anaweza kabisa. Huto ukituacha na baba utashindwa kujua ni psychiatric ward au ni polisi. Wewe kuna nini hapo wewe unatafuna halafu wewe kama siangalia masikio yako.
Mpaka.